Assalamu alaikum guys, leo kuna dawa ingine nzuri sana inaitwa Zata ama Zattari. Hii dawa ni nzuri sana na huwa huku Uarabuni kila mama Mwarabu anaitumia kwa sababu ya faida zake, na pia ni nzuri kwa yale magonjwa nawaambianga ya kishiriki, yani ya kurogwa, kufanyiwa vibaya. Haya majani ni mazuri kama utayachemsha ama uyaweke kwa besheni alafu uyafanyie kisomo. Kama unataka kutoa nuks, kuna mtu amekufanyia vitu, yaani umefanyiwa sihiri, ni nzuri sana ukifanyia kisomo alafu uoge nayo, ni nzuri sana yani kidesign nyingine hauwezi ukafikiria. Na ni nzuri, zinasaidia mdomo, mtu mwenye kunuka mdomo, kunuka vibaya kwa mwili, kutoa harufu mbaya, ni nzuri. Na pia inaekangwa kwa chakula, ina faida nyingi kama kuboost immunity zako, ni nzuri, ni antifungals, ni nzuri, ni antibacteria, ni nzuri kwa kuosha mbovu wa mkojo, ni nzuri kwa gout na arthritis, ni nzuri kwa kudetox mwili, ni nzuri sana ukikunywa, yani unakuwa umeosha mwili wako wote. Ni nzuri kwa figo, kuondoa mawe kwa figo, na ni nzuri kwa ini, kwa sababu wakati ume detox mwili unakuwa umetoa uchafu kwa ini na unaachwa ukiwa vizuri. Ni nzuri kwa saratani, saratani ya matiti ni nzuri ukitumia hii ukiwa na saratani ya matiti. Ni nzuri kwa mifupa, ni nzuri kwa pressure, na ni nzuri kwa gas. Wale watu wote wanasumbuliwa na gas, hii ni nzuri sana. Ni nzuri kwa kupooza mwili, mtu ako na shida ya kupooza mwili ni nzuri, na ni nzuri kwa fungus za mguu, wale watu wanakuanga na fungus kwa mguu ni nzuri sana. Ni nzuri, inafanya damu isirculate vizuri kwa mwili. Sawa, inafanya damu isirculate mzuri sana kwa mwili, na ni nzuri kwa macho. Kama macho yako yako na shida, kama macho yako hayana mwanga mzuri, ni nzuri sana. Na ni nzuri kwa magoti, mtu mwenye anasumbuliwa na magoti, mgongo, ni nzuri sana kwa sababu tumesema ni nzuri kwa mifupa. Imagine, kitu yoyote nzuri na kansa, unasikia ni nzuri kwa wale watu wanaugua kansa ya matiti, ni nzuri. Na hizi dawa niliwaambia zinauzangwa. Unaona? Unaweza ukaitumia hivi ama ukaenda kwa chemist ukainunua ikiwa kwa capsules. Unaona? Na wakati unaitumia ikiwa hivi, utainunua pesa kidogo na utaipanda hapo kwako kwa nyumba, hapo nje tu, na ukuwa unajitibu nayo. Lakini sasa ukisema uende uinunue ikiwa capsules, utauziwa million and million za pesa mpaka tukuchangie uende ununue dawa yenye tu iko hapo kwa shamba yako. Hata unaweza ukaipanda na ukafanyia mambo mengi sana. Hii unaweza ukaweka kwa chakula, unawekanga kwa chakula, kwa mchele, ukipika nyama, ukiweka inakuwa tamu sana, na inaekangwa kwa vitu nyingi sana, hata kwa chai unaweza ukapika. Na guys, wacheni niwaambie, ni nzuri, ni tamu. Yaani ukikunywa una relax vizuri, inaleta furaha kwa mwili, inakufanya unakuwa na mood nzuri. Hata kama ulikuwa umekasirika, utasikia mwili yako ikiwa na furaha, utasikia umerelax, na ni nzuri, inasaidia mtu kuleta usingizi mzuri, unalala vizuri kama katoto kadogo, yani unalala kama malaika. Na pia ni nzuri kwa watu wenye wako na shida ya kupumua, watu wa asthma ni nzuri, mwenye mtu unashindwa na kupumua vizuri, hii ni nzuri. Ukiwa na gas ni nzuri, na pia ni nzuri kwa ukiwa na shida ya kifua, kukohoa, kusikia ni kama unasikia tu kibaridi baridi, ni nzuri kwa sababu ni antifungals, ni antibacteria. Kwa hivyo ukikunywa inakutoa bakteria zote kwa mwili na mwili yako inarudi vizuri. Niliambia watu unaweza ukakuwa unakunywa dawa nyingi za hospitali, lakini mwili yako ikiwa chafu, figo zako ikiwa chafu, damu yako ikiwa chafu, hata ukunywe dawa gani, hata uende hospitali gani, hautapona kwa sababu unakunywa tu ni kama painkiller. Unaona? So mkitaka kitu nzuri, kuangeni mna detox mwili yenu hata kama ni mara moja kwa wiki. Na Afya zenyu zitakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunarundika tu uchafu uchafu kwa mwili, na madawa zingine tukikunywa pia zinatutia tena, ndio tunazidiwa. Na ndio unaona watu wengi siku hizi wamehamia kwa vitu za kiasili, vitu zenye hazijawekwa kemikali, vitu zenye hazijahifadhiwa, vitu fresh, kitu unajipikia pale unakunywa. Hii ni nzuri sana ukikunywa glasi 3 kwa siku. Sijui hata wewe mwenyewe utajiona, inatengeneza mpaka ngozi na ni nzuri. Na kama venye niliwaambia kwa magonjwa yasiyo kuwa ya kihospitali ni nzuri sana. Unaweza ukachemsha ama ukachukua majani yake ukaweka kwa maji, alafu ukayatoa, alafu ukaoga na hiyo maji na ukafanyia kisomo, kwa sababu tulisema hapa Mungu ndio anaponya. Mungu ndio mwenye kutoa uchawi ambao umewekwa kwa mwili yako. Mungu ndio mwenye kutoa sihiri kwa mwili. Mungu ndio mwenye kutoa majini kwa mwili, pamoja na uchawi na vifungo zote zenye umefungwa na shetani na majini. Kwa hivyo kuna vitu majani majini hawapendi. Hata kama iko kwa ndani yako, kwa mwili yako, ukikunywa vitu kama hizi itapata amani, kwa sababu haipendi. Ni kama venye pia sisi binadamu kuna vitu wewe upendi na ukikula zinakusumbua. Pia hao wachawi na majini kuna vitu mimea hawapendi kabisa, inawamaliza nguvu, inawasumbua na hawawezi wakastahamili. Na ndio maana nawaambianga Mwenyezi Mungu alituumbia mimea tujiponye na pia tuweze kujiponya kwa design hiyo ingine. Na ya muhimu ni kuifanyia dua, kuisomea, kuifanyia rukia, ndio hiyo matatizo Mwenyezi Mungu aweze kuitoa. Na niliwaambia kukunywa vitu za kiasili ni nzuri sana, kwa sababu kukunywa vitu natural, ukizoea kukunywa madawa natural kama hizi ni nzuri sana, kwa sababu hata kama ulikuwa umefungwa na wachawi, ulikuwa na majini wanakusumbua kwa mwili yako, watatoka, wataenda tu wakitoka kutoka pole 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 pole. The more unakunywa madawa za kiasili, the more uchafu wote pamoja na sihiri na hizo vitu zote zenye unaweza kuwa umefanyiwa na nuks zote zitatoka, na utajipata unaishi vizuri na watu, unaelewana na watu, utapata marriage yako iko na furaha. Mume wako akikuja kwa nyumba ukimpatia glasi kama hii ya dawa, utampata ako na furaha kwa sababu ya baraka zenye ziko kwa huu mmea, ama kwa sababu ya kazi ya mmea. Kwa sababu nimewaambia ukikunywa hii unahisi vizuri mwili, una relax, hutaki kugombana na mtu, hutaki kutukana mtu. Hivyo ndio utapata familia yako ikinawiri na mkiongeza mapenzi.